Wakati tukishuhudia vilabu mbalimbali vinavyoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC vikiendelea kujiimarisha kwa maana ya kusajili wachezaji wapya, lakini pia kuachana na wachezaji wengine, hii imekuwa ni tofauti kwa baadhi ya vilabu. Kwa mfano Polisi Tanzania tumeshuhudia wakiachana na idadi kubwa ya wachezaji. Katika ukurasa wao rasmi wa Instagram wametangaza kuachana na wachezaji 9, na hii sio mara ya kwanza kwa Polisi Tanzania. Tunakumbuka msimu wa 2020 2021 waliachana na wachezaji 13. Wengi wanajiuliza imekuwaje wakati wao wanahisi kuna baadhi ya wachezaji walistahili kuendelea kubaki. Niko naye msemaji wa Polisi Tanzania hapa Hassan Juma, yeye aweze kutujibu kuhusiana na jambo hilo, ikiwa mpaka sasa hatujaona ni wachezaji gani ambao wanakwenda kuendelea nao, lakini pia hata yale maingizo mapya. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari yako Hassan Juma?
Kwangu salama, habari ya kwako?
Nashukuru Mungu. Mbona kinyonge sana?
Siwezi kuwa mnyonge, lazima nijiamini. Kwa hiyo tuliyofanya yanakuja makubwa na mazito kuliko ambavyo watu wanategemea. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kimya kingi kina mshindo mkubwa. Ni wakati ambao tunakwenda, kama Mungu akipenda, leo tunafunga leo makubaliano na kocha wetu mpya. Kwa hiyo kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutamtangaza na kuja kwa kocha mpya wa Polisi Tanzania akichukua mikoba iliyoachwa wazi na mwalimu Malale 50 ambaye hatutakuwa tunaendelea naye tena katika msimu huu. Malale na benchi lake wanaondoka, kwa wanawapisha wengine wanakuja. Kwa ni wakati ambao tuseme kwamba tunakwenda kuboresha sasa kikosi chetu katika kuleta mwalimu mpya wakati huu ambao tunakwenda kwenye mapambano msimu wa 22 23. Lakini nikwambie tu kwamba siko mwalimu tu, wachezaji 9 ambao tulikuwa nao tunashukuru kwa huduma yao ya msimu wa 21 22, na wengine tulikuwa nao tangia pale tulipopanda kwa msimu ule wa kwanza wa ligi kuu tulikuwa nao, lakini hawataonekana tena katika jezi za blue na weupe wakiwa katika maeneo ya mlima Kilimanjaro wakifanya mambo makubwa pale kwetu kaskazini. Lakini niseme huduma waliotupatia katika kipindi chote imetosha, imefika wakati pande zote mbili tumeona kwamba baada ya ripoti ya mwalimu kwamba kuna haja ya kuachana na hawa kutafuta wengine nao waende kutafuta changamoto zingine nje ya Polisi Tanzania. Mmekuwa mkisema kwamba mara kwa mara polisi anaachana na lundo la watu, lakini ndio maisha mpira jinsi yalivyo. Mchezaji wa mpira ni sawa sana mpangaji, sote nasemaga wa nyumba ya kupanga. Leo anaweza akaishi leo kwa Mtogole, leo yuko Jangwani, kesho atakuwa Msimbazi, kesho atakuwa Vingunguti. Inategemea na fungu lake mfukoni alionalo. Kama anataka nyumba yenye gypsum ataenda kukaa nyumba yenye gypsum. Akiamua akae nyumba ambayo haina gypsum, yeye sasa matakwa yake. Lakini wakati huo mpangaji ukiwa mkorofi, mwenye nyumba akiona kwamba wewe kila siku watoto wako wanatucholea nyumba yetu pale, mambo kama hayo kidogo, mwenye nyumba anaweza akakupa notice. Kwa hiyo ndio mchezaji wa mpira maisha yao jinsi yalivyo. Kuna notices zinaweza zikatoka, na vivyo wewe mwenyewe unaweza ukaamua ukafungasha mabegi yako ukaona kwamba hii nyumba nilokaa hapana haifai. Sasa nataka kukaa kwenye nyumba yenye slide window badala ile badilisha kufungua pazia tu hivyo chungulia nje bila kuangalia ndani nje kuna nini. Kwa hiyo ndio ilivyo katika Polisi Tanzania, na maisha yetu yanakuwaga hivyo kwamba ikifika wakati uongozi ukiona kwamba wewe sasa na mpangaji mkorofi utakwenda pembeni, lakini na wewe pia ukiona kwamba ni muda ambao kwamba nyumba uliokaa inatosha, ukatafuta changamoto mpya, labda mshoka kukaa kwetu huko kwenye nyumba ambayo haina slide, ukakae kwingine, nenda. Tunakutakia kila la heri.
Hii imekuwa imewashtua watu wengi sana, kama vile ambavyo umezungumza kwamba hii sio kwa mara ya kwanza kwa Polisi Tanzania. Wengi na kwa inawashtua sana, na kulingana na idadi ya hawa wachezaji, lakini pia hata majina yao, wengi walionekana kwamba bado wanastahili kuendelea kuitumikia Polisi Tanzania. Lakini pia katika swala zima la benchi la ufundi limeshtua watu wengi sana. Labda kikubwa zaidi, shida iko wapi?
Malengo ya klabu hayajafikiwa. Huo ndio ukweli. Watu sidanganyane, kwa maana kwamba ukiangalia malengo ya klabu msimu uliopita tulikuwa tukinadi kila wakati tukipiga kelele kwamba nafasi 4 za juu. Na katika watu walioongoza bwana ligi hii walikuwa wawili tu, na waliokaa kileleni pale kidogo akasikia raha ya kukaa kileleni. Young Africans ambao mabingwa tunawapongeza sana, lakini sisi wengine Polisi Tanzania walobaki hamna alokaa pale juu. Ni sisi wawili tu tulikuwa tuko juu. Kwa malengo hayajafikiwa. Kama malengo hayajafikia, ni wakati wa kujitathmini sasa wewe mwenyewe kwamba inatosha tuwe pamoja au haitoshi kwa pamoja. Kwa hiyo ukishajitathmini mnafanya maamuzi magumu. Kwa ngoja nikae na wachie wengine, labda ile changamoto nyingine ambazo ikawafanya wakavuka. Lakini jina la mtu alichezi siku zote tunaamini. Kwa maana kwamba katika msimu ambao Polisi tumefanya vibaya basi ni msimu huu. Msimu huu ndo tumefanya vibaya kabisa. Kumaliza pale tulipomaliza sio sehemu yetu. Tulikuwa tunaishi kwa pressure kuna wakati. Kuna wakati unaishi yani ukipima mapigo ya moyo kuanzia viongozi, mashabiki wa Polisi Tanzania na wachezaji wenyewe, I say ilikuwa mapigo moyo ya juu sana. Unaweza kusema wanaweza kadondoka sasa wakafa kwa pressure, lakini tunamshukuru Mungu walipambana tukabaki ligi kuu. Haikuwa kazi nyepesi. Kuna wengine wameenda kucheza playoff, sisi katunusuru hilo, wala tukushuka. Kwa kama tujashuka tujacheza playoff, niseme tu kwamba ni wakati sasa wa kwenda kufanya tathmini baada ya ripoti ya mwalimu na kuangalia tulikosea wapi, twende tukaimarisha kikosi. Ndio maana nakwambia Polisi Tanzania msimu ujao kwa mara ya kwanza Sela Club imebadilika. Tunakwenda kuchukua wachezaji wa ndani ya nje, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Kwa mara ya kwanza kwa Polisi Tanzania.
Kwa mara ya kwanza Polisi Tanzania itakuwa na wachezaji ambao ni maforeigner. Tutegemee kama wasiopungua wanne watakuwa ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania. Ni wewe ndio unayejua wa kwanza kukwambia kwamba wako wanne. Dadangu Jeni, hamna mtoto anayefahamu, lakini wewe ndio nakupa siri, watakuwa kama wanne foreigner.
Hii ni habari njema kwa Polisi Tanzania na kwa washabiki.
Wewe manake tunaenda kuweka moto, moto unaenda kuwashwa. Hataki kuishi kwa pressure kama tulivyoishi msimu uliopita. Kwa sasa tulichokifanya, tumesafisha banda, kuwa viroboto wote, kunguni wote wameondoka, kwa tunaenda kuanza upya. Tunakwenda kuanza upya, Polisi Tanzania mpya, mwalimu mpya, na ni mategemeo. Usishangae pia ukaona mwalimu anayekuja pia akawa sio mzawa kwa mara ya kwanza na yenyewe. Tukawa na mwalimu wa kigeni katika kikosi cha Polisi Tanzania. Haya ndio mambo ya Polisi Tanzania. Benchi la ufundi, wachezaji tunaweka mchanganyiko sasa. Mwalimu pia tumetazama kama nilivyokuambia, wa kigeni na wa ndani ya nchi. Kwa hiyo inawezekana kura ikamdondokea muda mfupi ujao leo baada ya viongozi kufanya maamuzi akawa ni mgeni na sio mzawa tena. Kwa hiyo tuna imani hiyo kwamba pengine kesho ikiwapendeza tutamtambulisha kocha wetu ambaye atakuja kuifundisha Polisi Tanzania katika msimu ujao. Anatoka nchi gani siwezi kukwambia kwa sasa, mpaka hapo kesho. Ni jukumu la pale Dodoma, makao makuu ya jeshi, ambako ndipo atakapoenda kutangazwa kocha wetu mpya.
Bwana Hassan, tunashuhudia vilabu mbalimbali vinaendelea kujinoa kwa zile nafasi mbalimbali ambazo walihisi kwamba kuna mapungufu, lakini pia kuongezea makali zaidi ili msimu wa 2022 2023 wazidi kujiimarisha zaidi. Lakini kwenu nyinyi Polisi Tanzania mpaka sasa hatujaona kutangaza makali yoyote kwamba wachezaji gani ambao wanaingia zaidi ya hao ambao wanaachwa. Tumeona huku kwa Yanga, tumeona kwa Simba, tumeona pia kwa Singida Big Stars ambao pia Metacha Mnata ametoka kwenu nyie, yuko pale sasa hivi tunaona. Vipi ya nyie kwenu kwa mpaka sasa, labda mtatangaza kikosi lini, mtatangaza wachezaji wanaoingia lini na wanaotoka tayari tumeshajua. Vipi mnaanza lini kushusha mawe?
Unajua akishatangazwa mwalimu sasa ndio rasmi tutatangaza na wachezaji wetu. Msimu uliopita sisi tulikuwa kama nyuki wa mashineni ujue. Kuna nyuki wa mashineni ujue ang'ati anagusagusa kidogo afa anaondoka. Maana kwamba tuliwagusagusa watu afu tukaondoka. Lakini msimu huu baada ya kutangazwa mwalimu, ile hali ya kwamba mtu anakuja kwetu anaweza akapata sare, anaweza akaja kwetu akachukua ushindi, tunaenda kuiondoa. Kwa hiyo ile biashara kwamba kutokuwa wanyonge inaondoka. Kwa hiyo msimu ujao tutakuwa ni wakali mno. Niseme kwamba hatutakuwa wepesi. Nondo zinaanza kutangazwa Jumatano hii. Nani anaingia, nani anatoka, tushaambia anaotoka. Waloingia sasa ni vyuma, vyuma kweli kweli. Yaani mlingoti chuma, bendera chuma. Sasa sijui kama inaweza kapepea, ndo hapo sasa utaamini kwamba Polisi Tanzania ijayo sio ile ya kubipu. Ndio maana nikasema sio majina ya watu. Sisi kwetu wachezaji wetu wote tunaokwenda kuwasajili sasa hizi tunaamini wanakuja kujitolea kuipambania timu. Ni watu ambao watakuja kuifanya timu yetu kuwa bora katika msimu ujao na kufikia malengo. Kuhusiana na huyo jamaa unaambia
Nimezungumzia pia wachezaji ambao wanakwenda kujiunga na timu mbalimbali. Nimemtaja pia Metacha Mnata, na kama kuna tabasamu fulani hivi umelionyesha
wewe bwana ulomsema, nikwambie tu kwamba wakati kama nilivyosema kipindi cha awali utaongea, na wakati tutaenda kuongea tayari uongozi wa Polisi Tanzania ushafanya yale yote ya kimsingi kuhusiana na mchezaji huyu, kwa maana kwa kuiandikia shirikisho la mpira wa miguu kuhusiana na malalamiko yetu dhidi ya klabu ya Singida Big Star kumtangaza mchezaji ambaye sio mali yao.
kwamba Metacha bado ni wa kwenu. Yaani kwamba mpaka sasa hivi Singida Big Stars na Polisi Tanzania hakukuwa na makubaliano yote ya kuuziana mchezaji.
Singida wametangaza mchezaji ambaye sio mali yao. Kwa Metacha bado ni mali ya Polisi Tanzania. Na ndio maana nikakwambia kwamba uongozi ushafanya yale yote kimsingi, tunaachia mamlaka ya mpira wa nchi yetu. Wao ndio watakaoamua kusema kama Metacha bado ni mali ya Polisi Tanzania ama Metacha Mnata ni mali ya Singida Big Star. Lakini naamini kwenye hili hatutorudi nyuma. Haki yetu tunajua itapatikana kwenye mamlaka ya mpira, haki yetu itapatikana. Ndio maana sisi tumefanya yale yetu ya kimsingi kulalamikia kuhusiana na hili. Wangelikuja mezani mapema tukazungumza, angekuwa ameshaisha, lakini kwa sababu walipita mlango wa uani, na siku zote mtu anapita uani ambako sio njia rasmi huwa kuna shida yake. Walitakiwa wapite njia rasmi. Sasa wamepita njia za shortcut. Shortcut na gharama yake wakati mwingine.
Kwa hiyo mkataba wa Metacha bado haujaisha kwa Polisi Tanzania, na ulitakiwa kuisha lini?
Bado msimu mmoja. Msimu huu unaoanza 22 23 ndio msimu wake wa mwisho kwa Polisi Tanzania. Alitakiwa bado aendelee kuvaa jezi ya blue na weupe, awe katika maeneo ya mlima Kilimanjaro kule na viunga vyake, lakini kwa kuwa Ameenda kinyume kapita mlango wa uani, basi tutapambana katika kuhakikisha kwamba haki yetu inapatikana.
Polisi Tanzania hamkuwa na taarifa yoyote kwamba Metacha kuna timu anakwenda?
Hatujui, mimi nimesikia tu kwenye vyombo vya habari na nimesikia kuona na kuona kupitia mitandao ya kijamii na kupitia mtandao rasmi wa Singida kwa maana Instagram, wakimtambulisha kwamba ni mali yao.
Na nyie mlimtafuta labda Metacha mwenyewe kuzungumza naye?
Machua dinafu anajitambua, atakiwa ajue kabisa kwamba yeye ni nani. Angekuwa labda ndio kwanza msimu wake wa kwanza ligi kuu, tungesema labda kuna cha kumwambia, lakini kwa sababu kashacheza hadi vilabu vikubwa vya Kariakoo, hamna haja ya kumwambia, anajua kile anachokifanya, anajitambua. Kwa itafika wakati, kwa sababu yeye ni machua enough, basi sisi tunasimama kwenye haki, tunasimama kwenye utaratibu wa kisheria ukoje.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hajarudi klabuni kuzungumza lolote na nyinyi.
Anajua anachokifanya, kwa sababu anajua anachokifanya, tutaenda mpaka kisheria anavyotaka, sheria inasemaje, sisi tunafuata zile taratibu za kisheria zinavyotaka. Mwisho wa siku nakwambia tu kwamba napenda kusema gari neno siku zote kwamba kwa kungu kukiliwa na kwa kusoma nako kuliwe. Sasa tutajua nani mwali, nani ambaye kungwi. Tutajua nani mwali, nani ambaye kungwi. Kama Metacha atakuwa ni mwali, basi tutakuwa makungwi, ndio mwisho wake utakuja kujua.
Haya, turudi kwa kocha hapo. Malale 50 tayari mlishasema kwamba pande zote mbili mmekubaliana kwamba sio kocha tena Polisi Tanzania, na kwa hawa wachezaji idadi ya wachezaji 9 ambao mmeachana nao. Lakini pia tuje katika sifa ambazo mnakwenda kuziangalia sasa kwa kocha, na mmesema kuna uwezekano pia huenda kwa mara ya kwanza Polisi Tanzania ikaja kufundishwa na kocha ambaye wa kigeni, sio mzao wa Tanzania. Ni vigezo vipi hasa ambavyo mnaviangalia na kuhakikisha kwamba Polisi Tanzania inakuja kufika sehemu ambayo nyinyi mnatamani kuiona inafika?
Kwa hiyo sote chema cha juza kibaya cha jitembeza. Kwa hiyo sisi tunaenda kuangalia kwanza ni CV ya yule mwalimu ikoje, mafanikio ya kule anakotoka, vilabu alivyofundisha amepata mafanikio ya aina gani. Na ondoa tu hiyo, tunaenda kuangalia pia mwalimu ambaye mwenye leseni ya daraja kuanzia A ambaye akatufundishia timu yetu. Kwa hiyo baada ya hapo tutaenda kutafuta mwalimu mwenye leseni hiyo ambaye atakuja kutufundishia timu yetu, na naamini kwamba tutaangalia sana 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 mafanikio yake na kutoka yakoje. Na sio mwalimu mali mwalimu tu. Tunataka mwalimu ambaye atakuja kutufikisha Polisi Tanzania katika nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ni ile nchi ambayo tumeshindwa kuishi katika kila wakati na pressure. Jaka moyo, unaishi kwa pressure, tunakuwa watabiri kila siku. Mtu anabeti anakuambia leo labda huenda polisi ikawa hivi. Hataki tumikakao ichanike safari hii. Tunataka tu tukienda kucheza kwamba anajua kabisa kwamba leo ukienda kwa polisi leo unaenda kuacha alama tatu. Ule unyonge unyonge, uje polisi ni polisi juu siku zote. Sasa polisi gani anasotisha? Nataka ifike polisi wakati hao yanatisha angalau hata kidogo. Polisi wa zamani wakati tunakuwa mko mnaona na sharubu zile zina nyongorotwa. Sasa polisi sasa hivi kama ana zile sharubu unaweza kusema unaweza kumshika hata kidevu kumchezea, si ndio? Sasa tutaki kuchezewa msimu ujao. Sisi tunataka msimu ujao tuwachezee wao, tuwatomase tomase msimu ujao. Ndio mwendo wetu utakaokuwa kwamba kila anayekuja kwetu atomaswe. Akitomaswa akijisikia raha anatoka kwenda kumwadisia mwenzake. Ukienda Kilimanjaro bwana anajua kutomasa yule jamaa. Wale jamaa kuna mmoja spaghetti anapapasa papasa, sasa hiyo sasa anakumtomasa tomasa.
PTK plus Fukunyua Masau Bwire huyo Ruvu Shuti.
Ndugu yangu Masau Kuringe Bwire. Masau Kuringe Bwire amezoea kupapaza. Sasa sisi tunataka tukamtomase safari hii. Tulimtomasa mechi ya kwanza, mechi ya pili akaja akapata sare nyumbani. Sasa ifike wakati sasa msimu ujao sisi kila anayekuja nyumbani, kila anayekuja tuwatomase. Unajua kumtomasa mwenzio kuna raha yake. Ukisikia apiga zile kelele unasema yes mashallah. Kwa hiyo tunatakiwa ende hivyo. Kwa hiyo msimu ujao Polisi Tanzania niwaambie tu wale ambao walikuwa wanaona labda tumeacha idadi kubwa hivi tutateteleka, tuteteleki. Tunakuja kuwatomasa msimu ujao. Timu zote 16 zile. Tutahakikisha kila anayekuja kwetu tutamtomasa. Tunakwenda nyumbani kwake tutamwangalia, tumtomase hadharani au tumtomase mbele ya familia yake.
Narudi huko. Narudi kwako, ni Hassan Juma huyo msemaji wa Polisi Tanzania, tukiwa tunazungumza naye hapa kuacha idadi kubwa ya wachezaji lakini pia benchi zima la ufundi kuachana nalo kwa ajili ya msimu wa 2022 2023. Vunja bei wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons ndio ambao wanatutia nguvu, lakini pia Robi Sportswear wauzaji wa viatu original na vya kijanja zaidi wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Boni. Bwana, vilabu vingi sasa hivi vinaacha wachezaji, tunaona hapo, tumeona Simba kuna wachezaji watachana nao, lakini Yanga pia kuna wachezaji hali kadhalika, Namungo na vilabu vingine Azam. Vipi tutarajie kuwaona wachezaji kutoka Simba, Yanga, Namungo na Azam huko kwenu Polisi Tanzania?
Kariakoo tuchukui. Kariakoo tuchukui.
Kwa nini hamchukui Kariakoo?
Hatutaki. Ndio muda umefika sasa hizi kwamba tunaangalia vipaji vingine wala washaonekana. Kwa hiyo sote tunakwambia kwamba kizuri kitengeneze mwenyewe, subiri mwenzako akutengenezee. Kwa hata sisi unaona wengine wanaondoka kwetu tuwatengenezee. Unajua shida hivi vilabu vya Kariakoo mara nyingi huwa vitengenezi wao. Wamezoea kutengenezewa. Ndio maana kiukweli nawapongezaga sana Mtibwa. Mtibwa ni miongoni mwa vyuo vya mpira hapa nchini. Ukiangalia 90% wachezaji wanacheza ligi ya bara sasa hizi wengi wamepita Morogoro pale na wamekuzwa kutoka watu wanajua thamani ya mpira, kuthamini vipaji vilivyokuwa chini.
Young Africans kama sikosei ni 93 nadhani walifanya reshuffle ya timu nzima baada ya kufungwa 4-1 na Simba. Wakaondoa wote wakapandisha timu yao ya B. Toka hapo waje kupandisha watu wengi rundo. Kwa hiyo wamekuwa nao wakitengeneza na timu hizi zingine, Polisi, sijui wapi na Mungu wapi, wamekuwa wakichukua hivyo. Lakini sisi kama sisi tutaangalia timu zingine. Unajua ukiangalia timu nje ya Simba na Yanga, kwa timu nyingi sana ambazo zina wachezaji ambao wana vipaji, lakini fursa ya kuonekana bado labda ilikuwa haijaonekana. Wengi wanatamani kucheza Kariakoo, wachezaji wengi Tanzania ukimuuliza anatamani kucheza wapi utasikia Kariakoo. Lakini unaweza kaenda Kariakoo ukakuta kwamba mwisho wa siku maisha yako ya Kariakoo yasiwe ya kipaji chako kuendelea. Unapokwenda Kariakoo angalia na unaenda kuchukua nafasi ya nani. Kuna mwingine unaweza kwenda kuangalia kwamba unakwenda kuchukua nafasi yake ukashindwa kumweka nje. Kwa hiyo mwisho wa siku ukaishia kwamba kuwa kipaji chako. Lakini ukibaki kwenye vilabu vyetu vya kawaida hivi, mwisho wa siku utaonyesha kipaji chako na pengine usicheze Kariakoo ukacheza mbali nje ya Kariakoo. Angalia Mbwana kacheza Kariakoo muda mfupi sana kuliko wengine. Yeye ni mtu ambaye ametokea pale Mbagala Market, African Lion, akaenda Kariakoo akacheza muda mfupi, kaondoka zake TP Mazembe na kwingineko mpaka akafika alikofika. Kwa hiyo wengine watakuwa wajifunze kupitia yule ambaye hakukaa Kariakoo muda mrefu, kaondoka zake. Lakini kwetu sisi niseme msimu ujao unaokuja tutakwenda kuangalia katika timu hizi za kawaida hizi, za kawaida kawaida hizi. Kuna watu na sio timu za kawaida tu hizi ambazo labda tuseme Namungo pia ni timu ambayo level yetu. Ukiangalia Geita nani kote tutaenda kudokoa, tutadokoa kila sehemu ambapo tunaona kwamba huyu anatufaa tumdokoe, aje aingie kwenye mfumo, aje tusaidie kwenye maisha yetu ya baadaye katika msimu wa 22 23.
Tukiangalia leo ni tarehe 25 mwezi wa 7, lakini tarehe 13 mwezi wa 8 tunakwenda kushuhudia ngao ya jamii, mchezo ambao unakwenda kufungua ligi ya 2022 2023. Hasa ni mpaka sasa hivi bado hamjaingia kambini wala hamjatangaza wachezaji ambao mnakwenda nao msimu wa 2022 2023. Mpaka ligi kwenda kuanza tarehe 13 kwa ajili ya kwa tarehe 13 kwa kuanza kwa mchezo wa ngao ya hisani kati ya Yanga pamoja na Simba. Hamuhisi kama Polisi Tanzania mtakuwa mko nyuma ya muda?
Kikosi chetu kimeingia kambini tarehe 17. Tuko katika shule ya maafisa polisi Dar es Salaam DPA pale Kurasini. Toka tarehe 17 tuko kambini. Na hivi ninavyoongea na wewe sasa tuna section mbili, asubuhi na jioni. Kwa hata jioni hii saa 10 alasiri tutakuwa na mazoezi mengine. Asubuhi unafanya mazoezi ufukweni, jioni unakuja katika uwanja wetu ule wa mazoezi pale chuo cha polisi Kurasini, tukiendelea kujifua. Tunajiwinda na msimu ujao. Kwa hiyo tumeanza mazoezi mapema sana kujiwinda na msimu mpya. Na nikwambie tu kwamba vijana wote wanaotakiwa kuwepo kambini wako, kasoro wale ambao wanamalizia mafunzo yao ya polisi katika shule ya polisi pale Moshi. Wale watajiunga na wenzao nadhani katikati ya mazoezi akiwa ameshachanganya msimu huu. Kwa wale waliosalia wote wako kambini saa hizi ambao wanatakiwa kuwepo.
Na ambao maingizo mapya,
Maingizo mapya nao washaanza kuingia. Kwa wale wa ndani na nje ya nchi washaanza kuingia. Kwa hatimaye na sisi kwa mara ya kwanza ndege zimedondoka kwenda kuwapokea wageni kwa ajili ya timu yetu, lakini tumeenda kupokea kimya kimya. Unajua unapomkimbiza mwizi usimkimbize kwa makelele, mkimbize kimya kimya, akigeuka nyuma na kuta bado uko naye. Kwa ndo staili yetu. Unajua kushindana na vilabu vile vingine wakisema kwa nini mtu mdogo kaona pale na wenzako ana fungu kubwa, unaweza kushangaa kwamba wakakupiga dalizi. Kwa hiyo sasa kupigwa dalizi. Kwa hiyo tumeenda mwendo wa kimya kimya na kuna raha yake. Kumnyatia mtu kuna raha yake, usipige kelele. Ukimshika bega wakati unakula naye mtu ambako yeye hawezi kula katika kasi unayokwenda naye wewe, inakuwa sio. Nenda naye taratibu, mpapase kama nilivyokuambia, lakini sisi tunaenda kwa kutomaa sana, ndio msimu wetu.
tudokezee bwana, ni nafasi zipi tunaenda kushuhudia wachezaji wa kigeni ndani ya Polisi Tanzania?
Tuna watupiaji safari hii. Alafu sasa tumeenda kuwafunga mikataba mirefu wale Kariakoo wanaotamani vya wenzao wajiandae. Hatuwezi kutoa ovyo.
Kwa mshambuliaji kutoka Polisi Tanzania.
Tuna watupiaji wapo, tuna attacking midfielder, kwa tumejiimarisha na tuna winga zile. Kwa tumeziba kabisa yale mapengo yaliondoka ondoka ya watu, tumeenda kuyaziba kabisa, tumesakafia kabisa yani, na tumemwagia zege, tumeshindilia kabisa na ile shindilia kama ile katapila ile limekwenda kushindilia katika wale maeneo ambayo watu wanaweza kufikiria kwamba fana akiwepo polisi hayupo labda tutapata tabu sana. Sisi tutopata tabu, watu tutateseka. Sisi tunatamba kabisa msimu ujao. Yaani msimu ujao kama wewe hujashona suti pale Kilimanjaro na kibaridi hiki cha Dar es Salaam unapata wanaume dau sasa mnavaa nini? Masweta marefu. Sasa ungekuwa Kilimanjaro simngesha kufa nyinyi. Sasa mkija Kilimanjaro hamtopata tena kibaridi kwa sababu itakuwa ni joto tu kwa spidi tunaenda kuwafanyia watu msimu ujao. Tutakwenda kuwadunda watu, kila anayekuja tunamtomasa anaondoka. Kwa msimu ujao watu wasio na pressure. Ukija kwetu kule usivae koti, ni joto itakuwa. Kwa sababu joto la wachezaji tuliokuwa nao wa moto kweli kweli, wanajua kuliko. Wanajua. Yaani nampea jua na njia zake. Mtafurahi na show yenu wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro na washabiki wote wanaoipendea Polisi Tanzania. Na mnatutakia heri, muamini kabisa kwamba msimu ujao zamu yetu. Tunakuja. Zile nafasi nne zile za juu zile wapishane. Wataamua wenyewe kae nani, lazima tuachie nafasi yetu.
Una taarifa za Aziz Ki huko?
Wa kawaida.
Aziz Ki wa kawaida?
Wa kawaida bwana wewe.
Bwana hata Matizi ukimwangalia unamuonaje?
Anajua anakuja Bongo. Mimi nakwambia kabisa.
Kwa hiyo na hao polisi mnawachukua?
Hao polisi waliokuja hao wanajua kuliko wa kwao hawa. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu bwana. Azizi tumemwona katika mechi dhidi ya Simba walicheza, walikuwa Simba Kariakoo na wale ASEC Mimosas. Alikuwa kwenye chuo. Kwa tuwapongeze Yanga kwamba wanaongeza chachu na imani kwamba vijana wa Kitanzania wanaenda kujifunza kupitia wageni.
Sio huyu tu, kuna Gael Bigirimana
Na sio wao tu, niseme vilabu vyote vinavyosajili wageni nawapongeze. Kwa nini nawapongeze?
kule, kuna Okra, kuna Akpa, ni Simba huko.
Nawapongeza wote, Simba, Young Africans, Azam na kila ambaye amesajili mgeni. Unajua huwezi kujifunza kwa kupitia tu wewe mwenyewe, unatakiwa kujifunza kupitia wenzako pia. Kwa vilabu vyetu vyote ambavyo vinasajili wageni ni somo kwa wenyeji. Wanatakiwa wafenyeje ili nao wawe bora kama wale wanaokuja. Wageni pia wanapokuja wanatangaza ligi yetu, wanatangaza nchi yetu. Kwa wao pia ni sehemu ya utalii wa ndani. Kuja kwao wanaitangaza nchi yetu nje ya mataifa yao kwamba fulani ni taifa fulani. Mfano, niwapongeze Simba sana sana kwa mchezaji wao Papa Othman Sakho kwa kuchukua tuzo ya mfungaji goli bora. Goli bora.
Goli bora Afrika.
Kupata kwake goli bora kwa Afrika, maana Simba imetangazika. Na sio Simba tu kutangazika, ligi yetu imetangazika na nchi yetu pia imeweza kufahamika. Kwa watu wanakuwa wanajiuliza Sakho anacheza nchi gani? Tanzania. Timu gani? Simba. Kwa tayari nchi imetangazika kwa kupitia Sakho, japo sio Mtanzania lakini ni foreigner, tayari sisi tumepata faida kupitia yeye. Kwa napongeza vilabu kwamba wanaposajili basi watu kutoka nje walete watu ambao wana kitu tofauti na wachezaji wa Tanzania, ili Watanzania waweze kujifunza kupitia kwao. Usilete mtu ambaye level yake hata mchezaji wetu wa Tanzania anakuwa anamzidi. Isifikie hapo, tuache udalali watu wakati, tuchukue watu ambao kweli watakuja kufanya kazi na kuipa thamani ligi yetu na kuipa heshima nchi yetu katika mpira wetu.
Wanasema Mayele atatetema mapema sana kwa Polisi Tanzania msimu ujao.
Da, alishindwa kutetema msimu huu, namuonea pole sana, nawapa pole. Niwaambie tu kwamba kama kutetema msimu uliopita, msimu ujao tumemwekea visiki vya nguvu. Vile hata uje na bulldozer hawezi kuvingoa. Sasa sijui atafungaje hilo goli.
Lakini sasa hivi unamjua Mayele? Mayele unamjua? Maana uliniambiaga umjui, sasa hivi unamjua?
Nimemsikia sikia kwa sababu alikuwa anashindana na ufungaji na yule kijana alikuwa kwetu yule mpole, naye nampongeza kwa kuwa mfungaji bora. Huyu jamaa akashindwa kuwa mfungaji bora, nikamsikia sikia, nikapata bahati kuona kupitia Mpenja. Najua Mpenja mafahamu mazuri sana, nikamuona angalau kwa mara ya kwanza, akasema kumbe ndio huyu alikuwa anaongelea dada yangu Jeni. Kwa mara ya kwanza mimi ndo nikamjua. Pale ndo nimeweza kumuona, lakini sitishiki naye kwa sababu bado wavu wangu hajakuutikisa. Siku atakapotikisa wavu wangu basi nitampa zawadi.
Hassan, mara ya mwisho tulizungumza na Gerard Mdamu ambaye alipata ajali akiwa Polisi Tanzania, alituambia mkataba wake unaisha mwezi wa 6, na tukiangalia sasa hivi mnakwenda kujiandaa kwa ajili ya msimu wa 2022 2023. Vipi hatima ya Gerard Mdamu?
Na imani katika kikosi kipya kinachokuja naye yumo. Na sio kwamba naye yumo, labda niseme hivyo. Nasema hivyo kwa maana kwamba nimepata kuyaona baadhi ya majina na yeye jina lake limo, atakuwa katika kikosi chetu kipya cha msimu ujao. Tunaendelea kuwa naye tukiamini kwamba kuna kauli inasema kwenye shida, kwenye raha, mapaso kwa wote. Na sisi tulipata shida tukiwa tuko naye. Kwa mpaka pale atakapotengemaa, tunaamini hivyo kwa uwezo wa Mungu ataendelea kurudi kuja kuitumikia timu yetu. Jali ana uwezo mkubwa sana katika kutupia katika nyavu. Kwa tunaendelea kuwa naye, atakuwa na mkataba mpya ambao utamfanya endelee kuwa ni mali ya Polisi Tanzania tena kwa msimu mwingine. Mkataba wake kama nilivyosema hapo awali ulishamalizika. Alikuwa katika intake moja alivyoondokaga Kevin Ondani pale, naye ndio mkataba wake ulikuwa umeisha pale. Kwa lakini tukaendelea kubaki naye mpaka msimu huu ulivyomalizika na tumekwenda kurenew upya mkataba wake. Kwa atakuwa bado mali ya Polisi Tanzania Mdamu kwa msimu unaokuja 22 23.
Kwa mmemwongezea mwaka mmoja.
Mwaka mmoja atakuwa nasi bado. Na tunaamini pia zaidi ya mwaka mmoja hatutomtupa. Alipata shida kwetu na maelekezo ya uongozi kwamba tusimtupe, na hatutupua katika Polisi Tanzania. Hatuwezi kumtupa, tutaendelea kuwa naye bega kwa bega kwenye shida, kwenye raha. Mdamu ni wa kwetu. Hatuwezi kumtenga katika hili. Matatizo alipata kwetu, ataendelea kuwa katika himaya yetu na yuko katika mikono salama, ataendelea kuhudumiwa na timu katika kila shida aliyokuwa nayo, ni shida ya kwetu pamoja.
Shukrani sana bwana.
Asante, kazi njema.
Alikuwa msemaji wa Polisi Tanzania Hassan Juma, tulikuwa tukizungumza naye hapa kuelekea msimu wa ligi kuu ya NBC 2022 2023. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Ndambo UPVC and Aluminium, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia milango na madirisha ya aluminium, wanapatikana Goba njia 4. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.